Kawaida tunashukuru Mungu, kikubwa pointi tatu muhimu, tunashukuru.
Tumesikia maneno wengi wakimlaumu kocha kwa kumfanyia substitution Chama. Kwako hii imekaaje?
Haijakaa sawa, lakini kwa sababu niliona pale Chama mwenyewe alikuwa ameomba sababu alikuwa kidogo amepata shida. Naona wengi sana hawakuona ile tukio ambalo lilitokea, lakini Chama mwenyewe kiukweli ndo aliomba.
Una jambo gani la kuwashauri mashabiki ambao wanatupa maneno mabaya machafu kwa mwalimu wenu?
Unajua huu ni mpira, kuna matokeo, yani kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna draw. Isitoshe wachezaji wametoka mbali, wana uchovu wa safari. Kwa hiyo ili tunamshukuru Mungu limepita, yani wasiwe na ile ya kama imekosewa basi wanaanza kuleta yani maneno ambayo hayastahili na kuwa haipendezi. Kwa hiyo kikubwa tu washushe hasira zao, na wanapokuwa katika kuangalia mpira wawe makini, wasijue wakaona labda mtu amefanya kitu fulani wakawa wanamtoa tu akili. Hawezi kufanya vile kwa sababu unawashauri pale wapo, lakini ilipotokea tatizo ilibidi afanye vile, na ndio maana ukaona Chama ametolewa ameingiza Sakho, na hata alivyoingizwa Sakho Mungu si Athumani akatupatia goli na ushindi ulikuwepo wetu. Hata hivyo Mbeya City wamejitahidi mpaka hapo unapoona ushindi wa kwetu. Kikubwa tu pointi tatu kama nilivyosema.